Yerusalemu wanasema mwaka 606 kabla Kristo kuzaliwa ilivamiwa na dola la Babel. Dola la Babel inafananishwa na utawala wa dhahabu wakati wa mfalme Yoakimu, mfalme wa 14 wa Yerusalemu toka Daudi, mwaka 600 kabla Kristo kuzaliwa. Nebukadneza alivamia Yerusalemu. Ukisoma tu kitabu cha Danieli mlango wa kwanza unayakuta hayo. Danieli namuita mimi ni role model wangu. Ni mtu ambaye najifunza mengi kwake na napenda kuiga maisha yake. Maisha ya Danieli yananivutia sana, uchaji Mungu wake, msimamo wake, hata jina lake. Maana wakati mwenzake anaitwa Mishaeli, nani kama Mungu, yeye anaitwa Daniel, maana Bwana ndiyo mwamuzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli wa pili utamwona Danieli ambao Mungu anamuinua. Sasa mara nyingi watu wanapenda kuona matokeo, lakini sababu za mtu kufika hapo hawapendi kuchungua. Ukitaka ufanikiwe, tafuta sababu kwa nini mtu huyo kafika hapo. Usiangalie palipofika, amefanya taratibu gani wa kimungu akafika hapo. Ni vema sana, sivyo utapoteza muda bure tu, na wakati wetu ni mchache sana. Utashangaa miaka inakwenda, hakuna kitu ambacho unakishika kama ushuhuda kwamba hiki Mungu alitenda kwa ajili yangu, sababu kuna baadhi ya kanuni ulizikiuka. Huyu ni mfalme Kaldeza. Mfalme Kaldeza akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufumbua ile siri. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na liwali mkuu juu ya wote wenye hekima ya Babeli. Time is coming. Time is coming. Kwa maombi ambayo naomba na wewe, Mungu Baba anakwenda kufanya kwa mtu mkuu. Time is coming, my friend, my daughter, my son. Hallelujah. Mungu anakwenda kufanya kwa mtu mkubwa juu ya uliwali wote. Hallelujah. Anasema kitabu cha Habakuki na Hagai, mateso hayatainuka tena, maana ndiye akomesha. Hautakula tena chakula cha tabu na maji ya uchungu, maana tabu zako zitakoma.